Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Minong'ono ilikuwa ni mingi sana kufuatia hili sakata la Zarina Hassan kutaka kurudiana na Diamond. Kila mtu alizungumza la kwake, watu wengi sana waliongea maneno mengi sana, wengine wakidhani kweli Zarina anataka kurudi na nini, lakini Zari pia aliwajibu watu wengi ambao walikuwa wakizungumza hayo katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram siku hiyo alipoingia Insta Live na kuweza kuzungumza vitu vingi, lakini bado alituweka katika mabano baada ya kulizungumzia swala hili la yeye kutaka kurudi Madale, na akisema kwamba inatuhusu nini na kama tutajua chochote kuhusiana na yeye na Diamond nini ambacho tutafaidika nacho. Kwa hivyo Zarina aliishia tu kutoa mashushu na makavu live bila kutoa jibu la moja kwa moja kwamba ni kweli atarudi Madale, ni kweli atarudiana na Diamond, ama ni kweli watakuja kulea watoto pamoja. Basi mpaka wakati huu jibu kamili, yani jibu mwafaka kabisa halijapatikana, lakini kutokana na dalili ambazo zinaonekana mpaka wakati huu hapa zinafanya watu wengi kuweza kuhisi huenda Zari kweli akawa anataka kurudi Madale, lakini pia hata kama hataki kurudi, lakini sasa hivi kuna uhusiano fulani hivi ambao unaweza kuwa unaendelea kutokana na situation ambayo iko mpaka sasa hivi. Ukaribu wa Mama Dangote pamoja na wajukuu wake ambao wamezaa na Zari, and Diamond amezaa na Zari, huu unawapa mashaka watu na kuona kwamba huenda hapa kukawa kuna kitu ambacho kinaendelea chini ya pazia, I mean chini ya carpet, nyuma ya pazia, na watu kuweza kuhisi huenda watu wanataka kurudiana, na mama ndo amekuwa akishikilia bango na kukaa mstari wa mbele kabisa ili kuweza kuhakikisha ama kufanikisha hii issue ya kuhakikisha kwamba Zarina Hassan anarudiana na Diamond. Na moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria kwa hili tukio ni baada ya Mama Dangote kumposti sana mtoto wa Zarina Hassan ambaye ni Tiffah na Nillan pia, lakini si yeye tu ambaye amekuwa akiwaposti hao, lakini pia hata Uncle Shamte ambaye ni mume halali kabisa wa Mama Dangote amekuwa akiwaposti sana hawa watoto, and of course caption zao zimekuwa tata, lakini pia wamezitumia katika kutaniana wao kwa wao kama mke na mume, kitu ambacho pia kinaonyesha dhahiri shahiri kwamba hawa watu bwana huenda wakamrudisha Zarina Hassan kwenye mjengo wa Madale. Watu wengi wamedoubt sana na kusema kwamba Zarina kama atarudi pale basi ajue tu anakuja kutumika tena na pengine huenda akazalishwa tena na kuachwa, lakini timu Wasafi pale wamefurahi kweli kweli, wanashangilia kweli kweli katika mitandao ya kijamii, japokuwa haijathibitika, lakini wanaamini kwamba Zarina Hassan huenda akatua pale mjengoni wakati wowote, na hakuna alama za nyakati ambazo zinasomeka hivyo, yani mtu ukitazama tu zile alama unaweza ukaona kwamba hapa bwana kuna hatihati ya Zarina Hassan kuweza kurudi mjengoni. Na kama tunavyofahamu bana, kaka sasa hivi yuko single, Simba Diamond Platnumz hana mke, hana mchumba, hana baby njonjo, kwa hivyo anaweza akafanya kitu chochote kwa wakati wowote, tofauti na hapo awali kidogo ambapo alikuwa na Tanasha, isingekuwa rahisi kwa Zarina kuweza kurudi pale mjengoni. Lakini kwa wakati huu hapa Zari yuko single, Diamond yuko single, lakini pia hata Tanasha naye yuko single, so chochote kinaweza kutokea wakati wowote. Kwa hivyo ndugu zangu tu mashabiki wa Wasafi, mashabiki wa Diamond Platnumz mnaopenda muziki wake pamoja na kufuatilia maisha yake, basi nyie stay tuned here, ambapo tutawaleteeni habari zake zote na update zote zinazoendelea kuhappen huko Wasafi. Moja kati ya posti ambazo ameziposti Mama Dangote zilizoashiria kurudi kwa Zarina Hassan pale mjengoni ni alipomposti Nillan, ambapo aliweka caption tata kweli kweli, caption ambayo ilitafsirika kwamba huenda kweli Zari anataka kurudi mjengoni, na alichokiandika ni kwamba akamtagi Uncle Shamte ambaye ni mume wake, kisha akaandika ujipange mzee, hapo unachimbwa biti na Prince Nillan ili uogope, kwa sababu karibu anatimba bongo, ili uogope kwa sababu karibu anatimba bongo. Hayo ni maneno ya Mama Dangote katika hii picha iliyoposti huko Instagram. Ni picha ya Nillan, ni mtoto wa Zarina Hassan ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Kwa hivyo kwa hii kauli yake ya kusema kwamba anatimba bongo, hapa sasa ina tafsiri moja kwa moja kwamba huenda Zarina Hassan naye akaja pamoja na watoto wake hawa, kwa sababu Nillan hawezi kuja tu peke yake. Kwa hivyo hii imetafsiri kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa Zari kuweza kurudiana na Diamond kwa namna hiyo hapo. Lakini baada ya muda kidogo tukaona na Uncle Shamte naye ameposti picha ile ile ya mtoto wa Diamond Platnumz aliyezaa na Zarina na kuandika caption iliyosomeka kwamba mkao Beni Pose la kusubiri 1 million followers, na Mama Dangote naye akareplay bana, hakubaki nyuma nyuma, akareplay pale kwa matani, lakini matani yao yalikuwa yanaelekea kwenye ukweli. Alichojibu tu ni kwamba utamjua kama ni mume mwenzio. Kwa hivyo hii ni kauli nyingine pia ambayo inajaribu kuindicate Huenda Zarina akarudi pale mjengoni, kwa sababu kumekuwa na maneno ya chini chini mengi sana ambayo yamekuwa hayataki kufungua kodi ili tuweze kujua ni kipi hasa kinachoendelea. Lakini kwa kauli hizi za Mama Dangote na Uncle Shamte tayari zimeshatufungulia hasa na kuweza kujua ni kitu gani ambacho kina happen, kwa sababu Mama Dangote kuweza kuzungumza kwamba utamjua kama ni mume mwenzio, mbona alikuwa tayari anajua tangu zamani kwamba huyu ni mjukuu wa Mama Dangote na ni mume mwenzio. Kwa hivyo hapa kuna kitu kingine kimejificha nyuma ya hii kauli ya Mama Dangote, na ukilinganisha na posti ambayo ameipostia mwenyewe na kuandika kwamba anatimba bongo na nini, Uncle Shamte ajiandae. Kwa hivyo hapa amemtahadharisha tena na kumwambia kwamba utamjua kama ni mume mwenzio, na hii ni kwa sababu atakuja hapa Bongo na atafika pale kwa Mama Dangote na maisha mengine yataendelea. Kwa hivyo sisi tunawatakia tu kila la heri, na ni vizuri baba na mama kuweza kulea watoto pamoja, lakini pia mpaka sasa hivi hatuna hakika sana kama Diamond anakaa na mama yake, kwa sababu tunajua Mama Dangote anakaa zake Madale, lakini Diamond yeye amepakataa Madale bana, nakwambia sasa hivi sio muda yeye kukaa Madale kwa sababu ameshakuwa kimataifa. Watu wanapokuja na kupita kwenye barabara kama zile na kuwa sio poa kidogo, kwa hivyo ameamua kupakimbia. Kwa hivyo Nillan pamoja na mama yake wakija, hatujajua hasa watafikia wapi, lakini hatutaacha pia kuendelea kufanya chokochoko tuweze kuchokoa na tuweze pia kujua nini kita happen. Kikubwa sisi ni kuhakikisha tu fans wetu wanapata update zote na exclusive zote zinazoendelea kuhappen hapa mjini, na mimi sita sita basi kukusogezea mastori yote ya town ambayo yanaendelea kwa wakati huu hapa, na chochote kitakachojiri usafini basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kujua ama kupata habari zake kama ambavyo nimekuwa nikifanya kila wakati. So back to the topic ni kwamba Zarina Hassan alipaniki sana wa watu walivyomwambia kwamba anataka kurudi kwa Diamond, lakini pia alimtukana sana Kerry Mastori ambaye pia alikuwa ni mtu wa mbele sana katika kuzungumza kwamba Zarina anataka kurudi Madale kupitia watoto ama kupitia Tiffah. Kwa hivyo Zari alipaniki sana, na katika Insta live yake alizungumza vitu vingi, alimtukana sana Kerry, lakini pia alifika mbali sana na kuzungumzia watoto wa Kitanzania, ambapo aliwatibua kweli kweli kina mama wa Kitanzania baada ya kusema kwamba watoto wanaozaliwa huku eti hawazaliwi wakiwa wanajielewa, wakiwa wana ujanja ule uliopitiliza kama ambao amekuwa nao mtoto wake Tiffah Dangote. Kwa hivyo mama wa Kitanzania bana wamekasirika kweli kweli, and of course wamezungumza maneno mengi, kila mmoja kwa nafasi yake kwa wakati wake, lakini Zarina Hassan ndo ameshazungumza na sababu aliyosema kwamba iliyomfanya kuzungumza vile ni baada ya watoto wake kuweza kutukanwa sana katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo na yeye akaona si vibaya basi kama na yeye atawarudishia ili muone namna gani inavyouma kutukaniwa mtoto. Lakini yote kwa yote Watanzania hawajateka action ya aina yoyote, na basi naamini watamkaribisha pia kwa mikono miwili kama ataamua tena kurudi pale kwa Diamond Platnumz na kuja kukaa tena Tanzania hapa, japokuwa na biashara zake anazozirun huko South Africa, lakini pia anaweza kumaintain muda wake na kukaa hapa Tanzania, lakini pia anakwenda huko South Africa. Sisi tunaamini katika mwanamke wa nguvu, mwanamke wa shoka na malikia wa nguvu ambaye amekuwa akifanya kazi zake kwa weredi wa kutosha na kubalance muda wake, kwa sababu kama ameweza kukaa hapa Tanzania kwa miaka kadhaa kadhaa na watoto wawili, basi hawezi kushindwa kurudi tena na kuendelea na maisha yake, huku akiendelea kurun business zake zilizoko huko South Africa. Na in case you don't know ni kwamba huko South Africa ana chuo chake kinachofundisha masuala mbalimbali, kozi mbalimbali, na yeye pia yuko pale kama CEO. Kwa hivyo anaendelea kufanya kazi zake, anapiga kazi kama kawaida, lakini pia mitandaoni hatumkosi bwana. Siku akitibukwa ndo hivyo, anaingia katika Insta live anatukana kweli kweli, hasira zake zikiisha basi anatulizana. Lakini Zarina pia amekuwa ni mtu wa kujibu majibu ya hovyo kweli kweli siku hizi katika mitandao ya kijamii. Kama utakuwa umefuatilia basi utakuwa umenotice na iko kitu ambacho mimi ninakizungumza hapa sasa. Siku ya jana bwana, shabiki mmoja akaamua kumtolea uvivu na kuweza kumuuliza inakuwaje bwana Mama Tiffah, mbona unatukana sana watu ambao wanakukwaza wakati wewe ni boss lady? Alichokijibu tu ni kwamba sio kama nina hasira ama si kwamba nini, ila najaribu kuwaelekeza tu, lakini kama watashindwa kuelewa basi watajijua wenyewe. Hayo ni majibu ya boss lady Zari, the boss lady huyo, ambapo watu wengi wanaamini kwamba boss lady ama mabosi waga wanaga uswahili wachambani watukani.
wala hawafanyi lolote, lakini hii iko tofauti kidogo kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Sasa hatupati picha sasa, siku ndo anatua Bongo na kurudi kuendeleza maisha yake ambayo alishaanza na Diamond Platnumz baada ya kuachana na mume wake wa ndoa kabisa Ivan Semwanga. Sasa this time bana, ndo hivyo ameingia katika penzi jipya na lenyewe tena likawa chali, lakini za chini ya carpet ndo hivyo anataka kurudiana tena na Diamond Platnumz. Una maoni gani? Una ushauri gani pia kwa Zari the Boss Lady? In case ataona hii video basi ataweza kusoma pia comment yako hapo. Hebu dondosha comment yako, ni sawa, ni sahihi Zari kuweza kurudi kwa Diamond Platnumz ama wewe una maoni gani? Pengine mimi naona ni sawa kwa sababu atakuja kulea pia watoto wake. So all the best Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan waweze kurudiana tu wale watoto wao. Mimi nilokusogezea udambudambu naitwa Angel V Angel underscore underscore V, and follow hivyo katika mitandao yangu ya kijamii kama Instagram. So till next time, bye bye.